Nafahamu kwamba hapa mjini bado kuna changamoto ya upatikanaji wa maji safi na salama. Nafahamu kwamba katika manispaa ya Morogoro chanzo kikuu cha maji ni kutoka katika bwawa la Mindu ambalo linalishwa na mito mikuu mitano ya Lukurunge, Mgera, Mlali, Mzinga na Ngerengere. Nilipopita hapa tarehe 7 mwezi wa 7 mwaka 21, tuliahidi kuboresha bwawa la Mindu na kutafuta vyanzo vingine vizuri vya maji. Miongoni mwa vyanzo ambavyo tutaviangalia ni pamoja na mto Mgeta, mto Divue, Iwale na Mbezi, na chanzo cha maji chini ya ardhi eneo la Dakawa. Lakini nataka niwaambie ndugu zangu, chanzo cha uhakika kitakachokuja kusaidiana na vyanzo vya Morogoro ni lile bwawa linalosavu Dar es Salaam, Pwani na hapa, bwawa la Kidunda. Lile ndiyo chanzo cha hakika takachosaidia kuondosha changamoto za maji ndani ya Morogoro, lakini Pwani pia na Dar es Salaam. Kwa hiyo mtuombee tuweze kulimaliza. Ujenzi unaendelea, nadhani tumefika nusu ya ujenzi wa lile bwawa. Tutakapomaliza na likijaa maji, basi tatizo la maji limeondoka. Lakini ndugu zangu, niseme pia kwamba kuna miradi ambayo inaendelea ya maji na tunaahidi kuikamilisha, miradi ya muda mfupi ya kuimarisha upatikanaji wa maji ikiwemo eneo la Kihonda, Lukobe, Mkundi, Mindu na Kinguluira itakayoongeza upatikanaji wa maji. Kule kuna miradi inaendelea, tunakwenda kuikamilisha ili maji yapatikane. Vile vile kwa muda wa kati tutatekeleza mradi mkubwa wenye thamani ya shilingi bilioni 185 wa kuongeza uwezo wa bwawa la Mindu kwa kunyanyua kingo na kuongeza uwezo wa kutibu maji, mradi wa kutibu maji wa Mafiga wenye uwezo wa kuzalisha lita milioni 54 kwa siku. Ujenzi wa mtandao wa maji safi na vituo vya kusukuma maji navyo tunakwenda kukamilisha. Mradi huu utaongeza uzalishaji hadi kufikia lita za ujazo milioni 93 kwa siku, ambazo ni asilimia 108 ya mahitaji yaliyopo kwa sasa. Ina maana utapata maji ya kutosha na akiba ya maji itakuwepo. Mahitaji yanavyoongezeka basi tuna maji ya kutosha.